Yes, bwana, stori kubwa kwa sasa ni kuhusiana na Diamond, Hamisa Mobetto na mtoto wao. Hapa anamzungumzia Prince Dylan. Tunafahamu kwamba maneno yalikuwa mengi sana siku mbili hizi tatu mara baada ya kuona watoto wa Diamond watatu wakiwa karibu. Tunafahamu kwamba Diamond ana watoto wanne, watoto wawili akizaa na Zari the Boss Lady, mtoto mmoja akizaa na Hamisa Mobetto, lakini mtoto mwingine akizaa na Tanasha Donna. Sasa watoto hawa watatu walikuwa pamoja, wakacheza pamoja, vitu kama hivyo, moment za watoto nadhani mnafahamu. Lakini kikubwa ambacho watu wamekizungumzia ni pale ambapo kuto kumuona mtoto mwingine wa nne wa Hamisa Mobetto, na ni mtoto ambaye kwa kweli anaweza kupitia mengi sana kwa kuona ndugu zake wakicheza pamoja, lakini yeye akitengwa, stuff like that, kwamba familia ya Diamond inamtenga, vitu kama hivyo, lakini Diamond hayupo naye karibu sana kama watoto wengine. Sasa hapo juzi kati pia dada Mange Kimambi aliweza kuzungumzia hasa kuhusiana na Diamond kuhusu huyu mtoto, na akisema kwamba Diamond 100% ni mtoto wake kwa mujibu wa DNA ambayo ilifanyika hapa Tanzania. Lakini sasa Diamond anadai kwamba anataka kufanya DNA ya kuthibitisha kama kweli ni mtoto wake uko nje ya nchi. Sasa maneno yakawa mengi sana na dada Mange Kimambi ameweza kuthibitisha hilo kwamba Diamond kupitia Hamisa Mobetto amemshauri Hamisa Mobetto amkubalie Diamond aweze kupima DNA nyingine tena. Sasa Mange Kimambi ameweza kuandika mambo kibao, haswa ukurasa mrefu sana kuhusiana na kile ambacho kinazungumziwa kwa sasa kati ya Diamond na Hamisa Mobetto haswa juu ya mtoto wao. Sasa nakusomea kile ambacho Mange Kimambi ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram. Nipo tayari kufanya DNA nyingine ili kufuta mzizi wa fitina. Huyo ni Hamisa Mobetto kwa mujibu wa Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi ameandika hivi: mimi ndio dada yenu wa taifa na sijawahi kuangusha. Hili jambo la Dylan, Hamisa na Diamond nitahakikisha mnajua ukweli. Kwa vile kelele zimekuwa nyingi especially baada ya ile posti nikisema kuwa Dylan ni mtoto wa Diamond, wengi mlisema kuwa Hamisa akarudie tena hiyo DNA anayoitaka Diamond. Mimi kama dada wa taifa nimeongea na Hamisa leo na nimemuuliza kama yuko tayari wakarudie tena DNA ili Diamond ajifurahishe roho yake. Alichojibu Hamisa ni kwamba yeye kama Hamisa ameshakubaliana na hali kwamba Diamond kaamua tu hamtaki mtoto, ameshakubali kumlea mwenyewe na kamwachia Mungu. Hamisa anasema amemkabidhi mtoto wake kwa Mungu, Mungu ndiye atakayemlea mtoto wake. Amesema kuna sababu Mungu kumuinua kimaisha, hataki tena kurudi na drama za Diamond. Nikamwambia Hamisa, hapana, hili jambo sasa hivi limekuwa la kitaifa, ndio umemwachia Mungu, ila for the sake of your fans una obligation ya kukubali hii DNA irudiwe. Hamisa alinijibu na kusema sawa, nitafanya DNA nyingine nchi yoyote mtakayotaka nyinyi wananchi, ila this time anataka same lab, anataka sehemu lab itakayofanyika hiyo DNA iwe public na matokeo yani DNA yawe public, yaachiwe kama taifa zima ili mzizi wa fitina uishe. Hataki tena kufanya private DNA inayosimamiwa na maloya. Anataka DNA iwe public ili kusiwe na mjadala tena baada ya hapo. Na kasema anafanya only out of respect for people who have supported from day one, na hafanyi sababu anataka Diamond amkubali Dylan au sababu anataka mahusiano yoyote na Diamond. Kasema anatumia DNA ili kufuta mzizi wa fitina. Aliweza kuandika haya yote ni Mange Kimambi. Tunafahamu kwamba hapo kati juzi kati ni kulikuwa na maneno mengi sana hasa kuhusiana na mtoto wa Diamond, kwa nini haonekani katika familia ya Diamond, kwa nini hajoin na ndugu zake, kwa nini hajaenda trip Rwanda kushuhudia baba yake akipata tuzo, kwa nini baba yake amekuwa akimtenga. Maneno yakawa ni mengi sana, lakini ukija kwa upande wa pili kwamba Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto hawa wote ni marafiki na wapo tayari kuweza kuwakutanisha watoto wao, kwa maana hawa wote ni wana share damu moja, nikimaanisha baba mmoja Diamond ambaye pia alizaa na Tanasha Donna, lakini pia alizaa na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo upande wa pili kati ya Tanasha Donna na Hamisa Mobetto ni marafiki kiasi kwamba wanatamani sana kuwakutanisha watoto wao, lakini kwa Zari we don't know kama yeye atakuwa tayari, lakini tumeona kwamba Nillan, Tiffah Dangote, lakini pia NJ kwa pamoja wamekutana, wamecooperate as a family, wanacheza pamoja, wanajoin pamoja, lakini kikubwa ambacho watu wanatamani sana kuona pale watoto wake wote wanne Diamond wakicheza pamoja, stuff like that. Kuna miaka kadhaa hivi Diamond alikuwa karibu sana na mtoto, lakini hatufahamu kitu gani ambacho kimeweza kupelekea kiasi kwamba Diamond kuweza kumtenga kiasi hicho kikubwa kwa mtoto. Tukumbuke kwamba malipo ni hapa duniani, kwamba hata yeye alisema kwamba babake aliweza kumtenga, stuff like that. Sasa naona kwamba hichi kitu kinajirudia sana katika maisha yake Diamond. Kwa nini anamtenga mtoto wa Hamisa Mobetto? Japokuwa kama kuna makosa ya mzazi, basi sio fimbo kuweza kumchapa mtoto. So ni vitu ambavyo kwa sasa hivi vimetrend sana katika mitandao ya kijamii, na kikubwa ambacho kingine ambacho Sister Faye aliweza kuzungumzia kwamba Diamond anampenda sana Hamisa Mobetto kiasi kwamba anaona bora kiasi kwamba Hamisa Mobetto ameweza kukataa kukuwa naye kimapenzi, kiasi kwamba ndo amepelekea yeye kuweza kumtenga mtoto wake, lakini yule ni mtoto wake 100%. Yeye Sister Faye anaungana na Mange Kimambi kwamba Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz. So Diamond inasemekana kwamba anampenda sana Hamisa Mobetto na Hamisa Mobetto hayupo tayari kuweza kuwa na Diamond, na kutokana na mambo ambayo yaweza kutokea baina yake na Diamond kiasi kwamba Diamond bado anampenda Hamisa Mobetto, ndo inapelekea Diamond kuweza kumtenga mtoto wake, na kitu hicho ambacho watu wengi sana wanatamani kupata ufumbuzi, nini hatima ya hii kinachoendelea sasa hivi kati ya Diamond na mtoto wake, Diamond na Hamisa Mobetto. Lakini pia vipi kuhusiana na Mama Dangote, atatoa neno gani kuhusiana na mtoto wake? Je, ni yule ni mjukuu wake ama sio mjukuu wake? Ama Diamond atasema huyu ni mwanae ama sio mwanae? Ama Mobetto atasema kwamba yule sio mtoto wa Diamond ama ni mtoto wa Diamond? Japokuwa Hamisa Mobetto yeye anasema kwamba yule ni mtoto wa damu wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond yeye ameshaamua kumkataa mtoto. Kwa hiyo Hamisa Mobetto amekubali kufanya DNA, sio kumlazimisha Diamond amkubali mtoto wake, ama sio kulazimisha yeye audiana na Diamond, hapana, bali yeye anachofanya kwamba ni kuvunja huu kukata huu mzizi wa fitina ambao unaendelea kwamba mtoto sio wa Diamond. Yeye anavyojua kwamba ni mtoto wa Diamond, na tunafahamu kwamba siri haswa za watoto wanafahamu kina mama. Kwa hiyo pengine kile ambacho kinazungumza ni kweli ama sio kweli. Kwa mujibu wa Hamisa Mobetto anakuambia kwamba yule ni mtoto wa damu wa Diamond Platnumz, na Diamond anakuambia kwamba yule sio mtoto wake, bali Hamisa Mobetto amemdanganya. Kwa hiyo DNA ndo tunayosubiri italeta majibu ya kweli ama sio kweli. Je, Diamond yupo sahihi ama Hamisa Mobetto yupo sahihi? Lakini cha muhimu baki nasi Top Level TZ kuweza kupata majibu haswa kuhusiana na huu mkasa ambao unaendelea kwa sasa hivi. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, na hii hapa ni Top Level TZ. Nenda pale mjini YouTube, subscribe, like, share, chia comment. Ukifanya hivyo basi utakuwa umetisha zaidi. Lakini pia pita nami katika ukurasa wangu wa Instagram africanvoice_tz.